Mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive, na leo niko na kijana ambaye ana inspire wa Tanzania kwa ujumla na watu wa Afrika Mashariki, si mwingine bali ni Chief Godlove. Tuko naye hapa kwa sababu pia ni mtu ambaye yuko busy na hata kumtafuta kwake ilituia mgumu sana, kwa sababu yuko busy sana na majukumu yake anaendeleza kuhusiana na kazi zake mbalimbali hususan za kutetea na kuinspire vijana katika mitandao ya kijamii. Na leo tumebahatika kukutana naye exclusive, na labda nikikufahamisha tu mtazamaji kwamba nyuma kamera iko Kashmiri na hapa tuko na Chief Godlove. E bana, kwanza brother, heshima yako kwanza.
Asante, ni aje? Kama kawa.
Kama kawa. Mimi labda sitaki kuongea mambo mengi sana kwa sababu matendo yanajieleza, the way ambavyo unapokuwa ukijitoa katika jamii na vitu kama hivyo. Na mwaka huu tumeona umefanya makubwa sana kwa sababu tuliona the way ambavyo ulivyokuwa ukigawa mchele pale Biafra Kinondoni, na mimi pia niliweza kushuhudia lile, lakini pia haikuishia hapo, tukaona pia umeinua baadhi ya wakina mama kuwawezesha mitaji, na ulisafiri kutoka Dar es Salaam ukafika mpaka nyumbani kwenu kule Kyela, Na ukaweza kufanya mambo makubwa sana, tuliweza kushuhudia.
Mbeya, yeah. Kyela.
Lakini pia haikuishia hapo tena, tukaona ukijaza mafuta full tanki, pikipiki kwa pikipiki, kundi kubwa la vijana. Kwanza tuanzie hapa, hii uliipanga katika ndoto zako?
Katika ndoto zangu kwenye maisha yangu nilikuwa natamani siku nije kuwa ngazi ya watu wengine kufanikiwa kupitia mimi.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu ametimiza ndoto zangu mpaka hapa nilipo.
Okay.
Mimi sina ndoto ya kuja kuwa tajiri namba 1 duniani au namba 2, lakini ndoto yangu kubwa ni watu kufanikiwa kupitia mimi.
Okay.
Haijalishi wakifanikiwa watanizungumzia vibaya au hata nikiwa nikiwasaidia, yani pale nikiwa nawasaidia bado wakanizungumzia vibaya, pia sijali, as long as wanapata manufaa kupitia mimi, I'm good.
Okay. Yes.
Yeah.
Na namna ambavyo unaonekana katika mitandao ya kijamii, unaonekana ukiwa una magari mengi sana, magari mengine mpaka 7 yanapita, na mengi yanakuwa katika zile plate number za Chief Godlove na vitu kama hivyo. Labda katika zile gari mpaka sasa hatujajua kwamba Chief, wewe gari yako ambayo unaipenda sasa kwamba hii ni gari ya ndoto yako ni ipi? Kwa sababu hata juzi pia tunaona umeongoza mashine nyingine tena Mercedes Benz kali, na jana pia ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanajiuliza, je, ni gari namna gani ambayo sasa wewe ndio ndoto yako sasa?
Mpaka leo.
Tuanzie hapo.
Okay, gari ya ndoto yangu ilikuwa ni Maybach, lakini nadhani wewe mwenyewe umeikuta iko chini hapo.
Okay.
Lakini gari ya ndoto yangu sasa hivi ni moja kati ya gari ambao zilikuwa kwa Mshua pale kwa Lugumi juzi.
Okay.
Nadhani uliona video ile nikiwa niko kwa Mshua, sio?
Okay.
G-Wagon Brabus 2024 ndio gari ya ndoto yangu, na sio tena ndoto kwa sababu ni gari ambayo naweza nikainunua anytime, hata kesho naweza nikanunua, lakini kwa pesa za Kitanzania halali inaweza ikakosti kama milioni 1 na ushee na upuzi puzi hivi.
Okay.
Lakini ndani ya huu mwaka mpaka nafika mwaka unaokuja huo, lolote linaweza ikatokea, kwa sababu si unakumbuka tukio la mchele tumelifanya ndani ya hii miezi mitatu.
Okay.
Ndani ya miezi mitatu tumegawa mchele hapo Kinondoni, tukatoka tukaenda Kyela tukachinja ng'ombe karibia 100, watu wakawekewa mafuta bodaboda.
Okay.
Lakini pia nikaongea na kijiji changu nilikotokea kwamba maisha yanawezekana, hata kama unatokea huku unaweza ukaja ukasimama na ukawa mkubwa zaidi.
Okay.
Watu wengi pia huwa wanajiuliza kwa nini chifu huwa anaonyesha sana hela, yani anakaa na hela nyingi na nini na nini, kwa nini anafanya vile?
Okay.
Wengi wanakuwa wanajiuliza maswali. Mimi nafanya vile kwa ajili ya kuwapa hamsha watu. Mtu uweze ukamwambia mimi nina kitu fulani alafu akioni, anakuona kama unazingua.
Okay.
So naonyesha zile fedha kwa ajili ya watu kuwapa hamasa, yani ajue kabisa kwamba pesa mtaani zipo, pesa mtaani zinapatikana.
Okay.
Na jana nimerekodi video moja nikasema mtu ambaye hata, narudia tena leo, mtu ambaye hatapata fedha kipindi ambacho rais wetu Mama Samia anaongoza hii nchi, yani mwakani tukapiga kura tukamchagua mama, miaka 5 tukamuongeza, mpaka hiyo miaka 5 inaisha, even you, hata wewe ukikosa pesa kipindi hiki cha mama anachoongoza, hautakuja kupata pesa mpaka unakufa.
Okay. Okay. Okay.
Unanielewa vizuri?
Okay.
Mama ametuachia uhuru wa kutafuta fedha. Hakuna mtu ambaye ana shida na mtu.
Okay.
Yaani wewe ukiwa busy na maisha yako, hakuna mtu ambaye anahangaika na wewe. Sio, unanielewa? Lakini pia uchumi wa nchi umeongezeka. Sidhani kama ulikuwa unajua kama kuna nyumba ya mtu ina magari ya bilioni 1 moja yamekaa pale, haya yako mtaani, hayatembei na yamelipiwa ushuru na kila kitu, yamepoa nyumbani. Ulikuwa unajua hilo?
Nilikuwa sifahamu hilo.
Ulikuwa ufahamu? Ni kwa sababu nchi ina amani.
Nchi ikiwa haina amani, hakuna mtu ambaye anaweza akaenda akachukua vitu akaleta kwenye hiyo nchi. Nchi mpaka mtu anaweza akaenda kununua vitu vya bilioni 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 akaleta. Watu wanakuja, wanatoka nje, wanakuja kuwekeza. Watu wanatoka nje, watalii wanakuja Zanzibar, wanakuja Tanzania, wanakuja kuenjoy, kuishi. Kwa nini sisi wa Tanzania tuishi maisha ya kichokolaa? Mi wengi naona wananichukia kwa sababu ya maisha yangu ninavyoishi, maisha expensive life. Wananichukia, wanaona kama oh, chief ana show off, anaonyesha maisha yake, anafanyaje. Wengi wanachukia, lakini mimi nafanya vile kwa ajili ya kuwaamsha watu wengine kwamba hata wewe unaweza. Mbona mimi nimeweza? Mbona mimi juzi tu hapo nilikuwa mtu wa kawaida, lakini leo niko hivi kwa sababu nilijiamini.
Okay.
Wengi wetu sisi vijana tunafeli kwa sababu hatujiamini.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Niulize.
So Chief, mimi naendelea pia kukupongeza kwa sababu najua the way ambavyo unapambana na manufaa yanaonekana sana kwa upana. Kuna namna ambavyo wewe unakuwa picha zako na video zako kwenye mitandao yanaonyesha sana uwazi kuhusiana na maisha unaoishi, vibunda vya fedha, magari ya thamani, cheni za vitu vya thamani na vitu kama hivyo.
Hivi hapa.
Labda kuna ni impact gani ambayo sasa unaipata kutokana na kuweka vile?
Hatufeki. Hivi hapa.
Labda bana mimi kwa sababu vijana wengi najua kwa sababu gani naongea hivyo Chief. Wengi wanajifunza kupitia wewe. Kuna watu wengine mpaka machozi huenda anawatoka kulinganisha labda wao wanavyopambana, wanavyotoka jasho sana, lakini wewe unaposti vile, wafanyaje ili kufikia level yako?
Na watu wengi pia wamefanikiwa kupitia mimi.
Je, kulingana na the way unavyopost wewe kwenye mitandao ya kijamii, ukiwa kuna fedha hizo, magari makali, vitu vya thamani unavyovaa na zile ziara zako za ghafla ambazo zina misururu ya magari, kuna impact gani ambayo sasa hapo unaipata? Hebu leo tunataka uzungumze na Watanzania bwana, kutokana na kile ninachokifanya kuna impact 1 2 3 leo unavyofanya, ili kusudi hata vijana ambao wanatazama kwa jicho lingine ambao wanasemaga jicho la tatu waelewe kwamba ni kwa sababu gani unafanya vile.
Okay, sina impact yoyote ninayoipata kwa kufanya vile, lakini nafanya vile kwa sababu ndivyo nilivyo toka nilivyozaliwa. Mimi toka mdogo ni mtu ambaye nafanya vitu ambavyo yani napenda kufanya vitu vizuri.
Okay.
Sijui ni kujibu kwa staili gani, lakini impact inaweza pia nikasema zipo kwa sababu yule ambaye nilikuwa naye sio bilionea wala sio milionea, ni trilionea. Mpaka akaniona, akaniita, kijana wangu njoo, napenda unachofanya. Umenielewa?
Yes.
It means ya kwamba kuna matajiri pia wengi ambao mimi na motivate.
Okay.
Umenielewa? Kuishi maisha yao. So impact ni kubwa kwa sababu kuna vijana ambao wako kwenye link ya kuwa na maisha ya kawaida wananitamani.
Okay.
Pia wale ambao wako kwenye maisha katikati wanatamani kuishi kama mimi.
Okay.
Lakini tatu, wale ambao wako top, the top leader, wale ambao wako juu wanatamani kuwa kama mimi. So impact ipo kwamba mimi na motivate watu.
Okay.
Na kitu kinachonifanya niendelee, mimi nikiamka asubuhi nikiingia kwenye akaunti yangu huwa naingia naangalia ni watu gani wamenitembelea.
Okay. Okay.
Asubuhi nakuta watu zaidi ya milioni 1 wamekuja kwenye akaunti yangu kuangalia nimeposti nini. Unanielewa sijui?
Okay.
Sasa watu zaidi ya milioni 1 kuja kwenye account kuja kuangalia nimefanya nini ni kitu kikubwa sana.
Okay.
It means kuna watu wengi ambao wako nyuma wanataka kuangalia, wanaona huyu chief. Yaani kuna vitu wanajifunza.
Okay.
Na wengi ambao wanakuja mitandaoni wananitukana, wengine wananiongelea mabaya, wengine wanaongea vipi. Wale sio kwamba eti wananichukia. Wale ni watu ambao wananipenda, lakini wengine wanatamani kutoka, hawajui wanatoka kwa staili gani. Kwa hiyo mtu anaona sasa hivi nikimzungumzia chief kivyovyote nitaenda mjini.
Okay.
Kwa hiyo anakuja tu mwingine. Kwa mfano kipindi kile ambacho ili trend sana, amekata vidole. Vidole si hivi hapa au vyote?
Naviona vyote viko chini.
Si vyote viko hapa. Haya, ikaja ikatrend wakasema vimbao. Haya, sasa hivi niambie wewe, vimbao vinanunua Maybach?
Okay.
Nakuuliza wewe sasa, ushaiona mtu anaenda anakata mbao anaenda kununua Maybach?
Hapana.
Sasa mambo ya mitandao, watu huwa wanaposti vitu kwa ajili ya kupata engagement, watu wapate matangazo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hawajali kumchafua chief ili apate matangazo.
Okay.
Na kadri ninavyozidi kuwa mkubwa, najiandaa pia na challenge, kwa sababu najua watu wengi watakuja pia kutaka kunichafua. Umenielewa? Kwa hiyo nimejiandaa na ninawasubiri. Lakini mtu ambaye namsubiri zaidi ni mtu ambaye anahisi anaweza akawa ana uwezo kunipa challenge kwenye mafanikio.
Okay.
Challenge hizi za ajabu ajabu za kupigiana kelele na watu, sijui kusema oh chief kafanya hivi. Mimi ukikuta mtu anakuambia chief kafanya hiki, usimbishie, mwambie ndio kafanya. Usije hata kuniuliza kwamba eti chief ulifanya, kwa sababu siwezi kukujibu.
Okay.
Umeelewa? Mtu akaja akakwambia oh chief kafanya hiki na hiki, unaambia ya sawa, haina shida. Na mimi sina shida naye, naambia okay, poa, endelea.
Okay.
So ni namna ambavyo umekuwa ukigusa sana jamii kwa ujumla na kundi kubwa sana la vijana hususan katika nchi ya Tanzania. Na wengi wanakuwa kuna mabishano kwa sababu ukiangalia katika watu ambao wanakufuatilia kuna kundi kubwa la watu wanaokukubali na kuappreciate zaidi unavyofanya, lakini pia kuna baadhi ya watu wachache wakiwa wanajiuliza maswali ya hapa na pale kwamba imewezekana vipi mtu kama Chief Godlove anavyoposti maisha yake aliyokuwa akiishi hapo nyuma, lakini sasa hivi ametajirika kwa haraka na labda amefanya mbinu gani kuweza kufikia hivyo. Hawa watu wa hivi unawapa jibu gani, Chief?
Okay. Cha kwanza hao ndo mashabiki wangu kindakindaki kuliko hata wale wanaonikubali. Yaani ukiona mtu ananipinga, jua yule nimemchapa. Kwa sababu ukiona adui yako anakusifia, jua kabisa kuna sehemu amekugonga.
Okay.
Lakini adui akiwa anatapatapa, ana mine, jua kabisa umemchapa.
Okay.
Yaani kwa hiyo mimi nikiona mtu ananizungumzia vibaya au ananichukia, naona kabisa kwamba huyu nimemgonga. Yaani kuna sehemu nimemshika ambapo sijamshika mtu mwingine. Lakini yule anayenipenda aendelee kunipenda, lakini mimi naonaga mashabiki zangu sana ni wale ambao wananichukia na ninawapenda sana. Mimi mtu akinichukia ndo nafurahi kwa sababu najua nitamuumiza mpaka anakufa. Mimi mafanikio yangu ni kila siku nazidi kufanikiwa. Haijalishi unanipenda au unipendi, utajua wewe. Mimi najua siri yangu ya maisha naijua mimi kwamba natakiwa nisaidie watu na mimi Mungu anisaidie.
Okay. So Chief, the way ambavyo umekuwa, so mimi nafuatilia sana the way unavyohubiri, yale ni mahubiri unakuwa ukihubiri kupitia ukurasa wako wa Instagram. The way kwamba vijana watakuwa fight, wapambane, watu wasikate tamaa, mtu anayekusema vibaya, anayekutafutia fitna vitu sehemu za kazi na nini kwenye sehemu za riziki, watakuwa ukaze moyo konde, upambane. Labda Chifu, hapa tunazungumza mimi na wewe. Hakuna mtu yeyote ambaye labda alikushika mkono kukufanya uweze kusogea katika hatua hii uliofikia hapa?
Bro, mimi sijashikwa mkono na mtu yoyote. Kwanza watu wa kunishika mkono ndo watu ambao walikuwa wananikatisha tamaa na kuniambia ninachofanya sio sahihi. Watu ambao walikuwa wanatakiwa wanionyeshe njia ndo watu ambao kipindi ambacho najitafuta walinikataa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijashikwa mkono na mtu yoyote. Mpaka hapa nilipo nimejituma mwenyewe, nimepambana mwenyewe na watu ambao nilikuwa nafanya nao baadhi ya vitu, lakini na wao baadaye wakaja wakanisaliti nikawatupilia huko mbali.
Okay. The way ambavyo ulivyokuwa ukionekana na Lugumi mnavyozungumza juzi, Lugumi ni tajiri wa siku nyingi sana na ni mtu anaheshimika sana kwa Masaki hapa na sio pia mtu wa mitandao. Lakini wengi walianza kujiuliza imewezekana vipi mtu kama Chief Godlove ameweza kuaminika na mtu kama Lugumi? Na maana huyu mtu ana kitu mpaka Lugumi anamwamini. Anamsogeza kwenye malango yake. Wanaingia mpaka ndani, wanakaa wanazungumza, anamuonesha mpaka parking za magari. Kwa nini asionyeshwe fulani? Kwa nini amuonyeshwe Chief? Kwa hiyo inaonekana pale kama kuna namna yote huu karibu ulianzaje kwanza Chief? Tuanzie hapo. Na labda kuna partnership kati yako wewe na yeye?
Okay, cha kwanza unatakiwa ujue mimi Lugumi ni mtu ambaye nikikaa naye tunapiga story kama mtu na rafiki yake, yani kama washikaji. Lakini ni mtu ambaye namheshimu kama babangu. Tena naweza nikasema ni zaidi ya baba kwa sababu imani yake kwangu ni kubwa kuliko ya mtu yote. Sasa ukiona mtu mzima kama yule akakupa heshima, unatakiwa umheshimu kiasi ambacho haujawahi kumheshimu mtu mwingine. Mimi hakuna mtu ambaye anaweza akanifanya nimheshimu kwa sababu ya pesa. Lakini ile heshima ya moyo wake kwangu ni kitu kikubwa sana. Ushaingia kwenye posti ya Lugumi? Ushamuona amemposti mtu mwingine yoyote ambaye yani yoyote yule ushaiona amemposti? Aliniposti mimi na akasema anapenda ninachokifanya niendelee kuwakimbiza. Umenielewa?
Sikia pale anasema Chief Godlove, kijana mdogo mwenye pesa nyingi.
Yaani ni mtu ambaye tunakubaliana.
Okay.
Naweza nikasema Lugumi mimi kwa mimi naweza nikasema mimi ni kama yeye. Yaani ukiniona mimi ndivyo alivyo yeye. Yaani tabia zetu zinashabiana asilimia kama 98.
Okay.
Kwa nini amenikubali mpaka unaona nimeenda kwake? Na ile ilikuwa sio mara ya kwanza mimi kwenda pale. Yale magari nilikuwa nifanya na shangaa, lakini yale magari yanafika mimi nipo. Umenielewa? Nimefanya ile video kwa ajili ya kuwapa motivation watu wengine niungane nao kushangaa. Lakini yule ndo mtu ambaye ananifanya mimi nazidi kupambana kila siku. Mimi nilikuwa na uwezo gari ya ndoto yangu kwenda pale nikamwambia mzee naitaka hii gari, akanipa. Umeelewa? Lakini mimi ni mwanaume najua natakiwa nisimame. Mimi nikikaa na mzee tunakaa, ananipa connection. Naambia mzee nataka kufanya kitu fulani, unasemaje? Anasema fanya. Una mtu ambaye anaweza akaenda pale kwenda kukuzungumzia au kukukutanisha na mtu fulani? Sina. Sawa, ngoja niongee na fulani ukakutane na mtu fulani. Umeelewa? So all I need ni love yake ile tu, upendo ambao yuko nao kwangu. Lakini pia Na ile ambayo anajitoa kwamba huyu ni kijana wangu, hebu ngoja nimkutanishe na mtu fulani, hebu njoo ukae hapa, ongea na yule pale. Umenielewa? So sio pesa. Mimi hata mzee akanipa leo bilioni 1, siwezi kuja kuonyesha kwamba nimepewa bilioni 1 kwa sababu naweza nikawa niko proud na kile ambacho amenipa, lakini nisiwe proud zaidi ya connection anazonipa. Umeelewa? Pesa ya mara moja ambayo unapewa na pesa ambayo unaitafuta ni muhimu zaidi ile unayoitafuta kuliko ile unaofanyaje unayopewa. Na ile hela ambayo nimeenda pale Sinza, nimegawa mafuta, nimefunga zile barabara zote, ni ile ile hela ambayo nilichukua kule. Nilisema naenda naipeleka baa, lakini sikuipeleka kule kwa sababu nikaja kunotice mzee na mimi ni watu ambao sio wa kwenda mababa. Ni watu ambao tunakaa nyumbani, tunawaita watoto yatima, wanakuja wanakula, wanafanya mambo mengine. Kwa hiyo nikaona hii pesa ngoja niipeleke kwa ndugu zangu bodaboda. Waende nikawawekee mafuta, wakatafute pesa. Kesho na kesho kutwa wakisikia Lugumi wajue kabisa Lugumi aliwahi kutuwekea mafuta. Chifu aliwahi kuja aliwahi kufikiria kwamba hii hela niipeleke kwa nini? Kwa bodaboda wawekee mafuta. Ila hela nilichukua kwa nani? Umenielewa vizuri hapo? Na kwa nini nilichukua ile hela nilipeleka pale? Nilipeleka pale kwa sababu mimi tayari nina hela. Kitu ambacho nahitaji niendelee kutafuta hela zaidi. Na kitu kikubwa mimi kwa Lugumi ni ile connection na kukaa, yani kwanza kuwa naye tu. Unajua tilionea kukuamini mpaka ukakaa naye meza moja akakukaribisha kwake nyumbani anakoishi. Usichukulie simple bro.
Si mchezo nzito hiyo.
Kwanza kajihakikishia, kakuchunguza vizuri, amekufahamu kwamba wewe huna madhara, umenyooka. Tajiri, hakuna tajiri ambaye anampenda mtu ambaye hajanyooka. Even me, mimi mwenyewe mtu nikishakuona wewe ni mtu wa hivi wachenga na kukataa sekunde. Umenielewa sijui? Kwa hiyo tajiri yoyote anapenda mtu aliyenyooka, mtu ambaye hana hizi. Kwa nini unaniona mimi niko yule pale nakutana naye mara nyingi binti Kigoma? Nakutana naye mara nyingi kwa sababu ni mtu ambaye yuko hivi. Hata kipindi ambacho kilikuwa ni cha aibu ambacho kila mtu amenikataa, yeye alikuwa pale amesimama.
Okay. Hapo hapo kwenye unaposema kuna watu walikukataa, ni kina nani hao na kilikuwa ni kipindi kipi? Kwa sababu mimi naona faraja tu kila siku, sije kuona maumivu kwako. Labda utuambie tu kwa Watanzania ikiwemo mimi ambaye nisiyejua.
Maumivu yamewahi kutokea. Ushaikaa umefika umekaa sehemu unakuta watu wanakuzungumzia mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujui. Yaani umekuta mtandao umechafuka, kila mtu anazungumza anasema hey, kweli. Yaani wanakuzungumzia maneno fulani hivi ambayo unakaa unasema huyu ni mimi niliyefanya haya. Mitandao mzima umegoma, lakini huyu ilikuwa akifanya ile video yeye angetrend kwa sababu alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anafanya video zangu huwa anaweka kwenye mtandao wake kabla hata mambo hayo mabaya hayajaongelewa kuhusu mimi. Lakini watu wakamtumia sana, fanya fanya, akakataa na hakufanya kabisa mpaka leo. Kwa hiyo nikagundua nikasema huyu binti, mimi nilikuwa nakataa interview, sitaki interview, sitaki nini, sitaki nini kabla hata ya hayo mambo. Lakini huyu nilikuwa nafanya naye kwa sababu nilikuwa ni mtu ninayemwamini kwamba naweza nikamwambia kwamba hiki tumeongea lakini kisiende na kisiende. Sasa kuna wale ambao wapo kwa ajili ya kutaka trend. Hajali hata huyu mtu labda anaweza kawa na impact kwangu kesho. Si unajua? Kesho labda mimi na wewe huwezi ukajua. Kesho naweza nikafungua media yangu kubwa Bongo. Unaweza ukaja ukawa msimamizi au ukafanya pale. Leo ukinichafua nitakuchukua? Haiwezekani. Najua wewe ni adui. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimenyooka. Kwa hiyo hata watu ukinikuta na mtu yoyote, jua kwangu sinaga watu mimi wa hivi. Kwa sababu nina kila kitu, wewe ndio unahitaji kitu kutoka kwangu. Mimi sikuhitaji. Kwa hiyo ukiwa tena unaenda hivi na kukataa.
So kuna hawa vijana ambao wanakuwa wakicomment, maana comment hazipungui kwenye peji yako, zinafululiza, na wengi wamekuwa wakiomba sana fedha, bana chifu nisaidie, nilipie milioni 10 nadaiwa benki CRDB sio 1 2 3. Hao unawasaidiaje chifu? Kwa sababu pia wengine pia wanaonekana wamekufollow kwamba ni watu ambao wana mapenzi ya dhati kupitia wewe. Unawasaidiaje hawa?
Okay. Mimi mtu mwenye mapenzi ya dhati na mimi ni yule ambaye anatafuta, ambaye anapambana, sio anayeomba. Mimi unaweza ukapata hela kwangu kwa kufanya kazi. Yaani ukinifanyia kazi yoyote au tukakutana sehemu yoyote labda, unaweza ukapata pesa, lakini sio kwa kuniomba. Kuna mtu anakuletea shida anasema na kuomba hela, anaomba hela akalipe kodi. Kodi ni majukumu yake ya kila siku ambayo anatakiwa yeye apambane alipe kodi. Nikimlipia kodi mimi kesho atamlipia nani? Ina maana mimi nitamlipia tena. Kwa hiyo huyu anatakiwa aende akapambane mwenyewe. Lakini wale watu ambao wanakuja wana zile shida serious, zile shida ambazo unaona kabisa huyu mtu anahitaji msaada. Kuna shida za kumsaidia mtu, alafu kuna shida za kumwacha mtu apambane. Kwa sababu hata kwenye maisha Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu anawapitisha kwenye changamoto ambazo inatakiwa wazipite ili wakue, kesho wakutane na makubwa. Sasa sio kila mtu unamsaidia. Mimi mtu namsikiliza. Nikijua huyu yuko kwenye mapito ambayo Mwenyezi Mungu ndo karuhusu apite, simsaidii. Na muacha apite ili kesho ajifunze avuke upande wa pili. Umeelewa? Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu automatic anawapa majaribu ambayo wewe hutakiwi kumsaidia. Ukimsaidia ina maana wewe unapinga zile, yani unampinga Mungu kwa yale ambayo amefanya kwa yule mtu. Umenielewa? Kwa mfano kama mimi ninapotokea changamoto kwenye maisha yangu, najua kabisa Mungu ananiandaa ili kesho niwe mkubwa. Umenielewa? Kwa sababu kama mapito yanayotokea kwenye maisha yangu, kama ningekuwa na siyatatui, wewe usingekuja kunioji leo tumekaa hapa. Mimi ningekuwa nishapotea. Umenielewa? Kwa sababu mimi watu wanaotamani kunipoteza ni wengi kuliko watu ambao wanatamani kuona nimefanikiwa. Mambo ninayofanya mimi hata watu hawafanyi. Ndio maana unaona hujawahi kumkuta shehe anafanya, hujawahi kumkuta mchungaji anafanya. Ushawahi kukuta mchungaji amekaa amebeba semi la mchele anaenda kugawa kwa watu? Ushamuona? Ushamuona? Ushamuona mtu anatoka anaenda hospitali kwenda kusaidia wagonjwa hospitali? Ushamuona? Umewahi muona mchungaji au shehe?
Sijawahi kuona like, yeah.
Okay, lakini wanasema njoo kanisani tukuombee upone. Sio?
Okay. Hapo hapo kwa sababu mimi ni matumaini yangu kwamba kwenye swala la kiroho umeiva kwa kiwango kikubwa. Labda hii ndoto ya kufungua kanisa kubwa, maana stories zilikuwa ni nyingi kwamba huyu jamaa labda huenda anataka kuja kuwa nabii, mbona amekaa kama nabii huyu, labda kuna mpango wote wa kuweza kufungua kanisa. Stories zilikuwa kubwa sana kwenye hili.
Kwenye kanisa. Kwanza niwatoe hofu. Mimi siwezi kufungua kanisa, by the way. Siwezi kufungua kanisa. Lakini nina mpango wa kuandaa dini yangu binafsi. Umenielewa? Sina mpango wa kufungua kanisa, nina mpango wa kufungua dini yangu mwenyewe, ambayo hii dini yangu sio kwamba inakuwa ni yangu, ni dini ya kila mtu. Na ni dini ya watu wote, haijalishi ni mpagani, haijalishi ni Mkristo, haijalishi ni Muislamu, mtu yoyote yule anakuwa anaruhusiwa kuja kusali na sisi au kuja kufanya ibada na sisi, kwa sababu sisi hatutakiwi wala hatubagui mtu yoyote. Sisi ni Waafrika. Mwafrika yoyote atakuwa ana ruhusa ya kuja kusali na sisi. Na kama ukija aidha mtu akiwa na matatizo, ana shida, kwa sababu nilishasema kwamba mimi sehemu yangu ya kufanya ibada watu hawatakuwa wanakuja na njaa. Yaani mtu unakuja pale kusali na sisi ni lazima upikiwe ubwabwa, nyama, kuku, pilau ule ndipo uje. Serious.
Chief Goodlove.
Nakwambia ule unywe ndipo uingie kusali. Kwa sababu unaweza ukaja pale tunaomba au tunakuambia kuhusu maisha, kwa sababu mimi kwenye hii dini yetu hatutakuwa tunafundisha tu kuhusiana na kwenda mbinguni. Sisi kwenye dini yetu tutafocus na kwenye kufanya watu waishi maisha mazuri kwanza hapa duniani, wasiteseke. Alafu ndipo waanze kufikiria kwenda mbinguni kwenye dini zao. Lakini wakija huku kwetu sisi ni mtu unamtengeneza aishi maisha mazuri kwanza hapa hapa duniani. Umeelewa? Mimi naishi paradiso ndogo hapa hapa, ninajiamulia tu kwenda popote ninapopataka.
Paradiso ndogo.
Naenda ninapotaka. Sasa ukiniambia bali niachane na mambo ya dunia wakati Mungu katuleta duniani, na kuona wewe ni kichaa. Mimi naishi vizuri duniani na waandaa watu wengine pia waishi vizuri. Wakishafikia malengo ya maisha yao, labda mtu tayari ana financial stable, chakula kimshindi, ana uwezo wa kunywa, anaweza kusafiri kwenda popote, anaweza akawa anakuja kupata mafunzo kwetu, lakini anaenda kusali kanisani kwake, anaenda msikitini. Nenda wewe kwenye masuala yako ya Mungu kule. Ukija huku kwetu sisi tuna imani zetu, tuna mambo yetu tunakufundisha ambayo wewe utajitambua mwenyewe. Umenielewa vizuri? Lakini nitakapofungua sehemu ya ibada, nishapewa vibali vimekamilika. Watu wanakuja kanisani wanakula, eti sio kanisani, wanakuja sehemu ya ibada wanakula bure, wanakuja pale. Sisi masuala sio ya watu walete nini, walete sadaka, hatutaki sadaka yake, abaki nayo. Watu wanakuja pale wanakula, wanakunywa, wanapata mawaidha, na kama hawana nauli watapewa nauli, kwa sababu hatuwafundishi kuwa wanyonge na kawe na njaa kwamba eti ndo wadondoke pale waonekana na mapepo. Sisi hatutunzi watu wenye njaa. Umenielewa sijui? Mimi nimemaliza, ila sio mimi sitaki kanisa. Kama kaka, ningewashauri vijana wajiamini, wajikubali, wajipende na wajitambue kwamba wao ni wakina nani. Kwenye hii dunia kila kitu kinawezekana. Haijalishi umetoka kwenye familia gani, haijalishi umetokea wapi.
Kama imefika nafasi ya wewe kupambana, ukapewa nafasi, pambana. Una uwezo wa kuwa mtu yoyote, unaweza ukawa mimi, unaweza ukawa mtu yoyote yule kwenye hii dunia. Yaani unaweza ukawa mtu yoyote. So mimi ushauri wangu ni kwamba wajiamini tu na wajikubali. Mimi mtu ambaye hajikubali wala hajiamini siwezi kukaa naye karibu.
So mwaka umeisha, hii umeleta fursa kubwa ya kupresent gari hili kubwa la thamani ambalo hata msanii Davido alilitangaza kwamba ni miongoni mwa magari yake ya thamani analomiliki. Labda kwa mwakani tukutegemea labda kuwa nayo, labda una Rolls Royce kama bwana Diamond Platinumz.
Sio ndoto yangu.